Takwimu zinaonyesha hivi, nisikilize. Takwimu nchi ya Marekani hii ilichukuliwa mwaka 2018 inasema hivi: watoto wenye umri wa miaka 2 mpaka 5 sasa hutumia kwa wastani zaidi ya masaa 32 kwa wiki mbele ya skrini ya runinga. Narudia, watoto wenye umri wa miaka 2 mpaka 5 sasa hutumia kwa wastani zaidi ya masaa 32 kwa wiki mbele ya skrini ya runinga. Kwa wastani vijana hutumia zaidi ya masaa 10,000 ya uchezaji wa video games wanapofikisha umri wa miaka 21. Wacheza game milioni 5 nchini Marekani wanatumia zaidi ya masaa 40 kwa wiki kucheza michezo ya video. Mtoto wa kawaida atatumia wakati mwingi kutazama runinga mpaka umri wa miaka 6 kuliko anavyotumia katika mazungumzo na baba yake katika maisha yake yote. Hiyo ni tafiti ambayo nchi ya Marekani ilitolewa mwaka 2018. Na sasa kwa kuwa teknolojia inazidi kukua, imezidi kukua. Watoto wa miaka 2 mpaka 5 wako katika runinga na vijana wanatumia zaidi ya masaa 10,000 kwa wiki. Na ubaya ni kwamba kuanzia umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 6 mtoto anatumia masaa mengi kuangalia runinga kuliko kuwa na masaa na babake na mama yake. Na ndivyo leo wazazi wengi tunavyofanya, mtoto akilia unampa simu. Juzi nilikuwa pale mahali nyumbani, kuna ndugu yangu mmoja alikuja na mtoto, mtoto na miezi 8 analilia simu. Yaani ukimpa simu, kwa sababu akimpaga simu anamwekeaga zile video, kwa wanaviziona zile picha, mtoto anaenjoy. Kwa hiyo hataki, anataka simu. Na ukimwekea simu hapo chini kakikaa, unaweza ukamwacha hata masaa 4. Ali aseme nini? Na ndicho leo wazazi tunachofanya. Sasa kuna udanganyifu huko hapo kwenye hizo runinga ambazo watoto wetu tunawaweka. Jamani, Bwana asifiwe. Angalia hii quotation nyingine inasema hivi: teens spend mind-boggling 9 hours a day using media, report say. Na hii ni ripoti ambayo imeripotiwa na CNN wakisema kwamba kijana wa umri wa miaka 21 kwa siku nchi ya Marekani anatumia masaa 9 akiwa anatumia simu yake akiwa mtandaoni. Maana yake kama ndani ya masaa 24 ukitoa 9 bakia masaa mangapi? Hayo yanayobakia ndo anafanya vitu vingine. Na leo tumefikia hatua ambayo vijana wetu wanatumia zaidi ya masaa 9 mpaka masaa 12. Kuta kama binti anatumia simu yake asubuhi wakati wote, akipika yuko na simu, akila yuko na simu. Ikifika saa 12 jioni ameshaandaa chakula chake, kuanzia saa 2 anaangalia TV yuko na simu. Anachati na hao anachati nao mpaka saa 7 usiku, saa 8 every day. Hiyo nayo ni njia mojawapo ambayo Ukristo wetu umekuwa ukidorora. Sasa tunaweza tukaona it's just a normal, lakini kuna mtambo wa propaganda walioandaliwa. Na shetani sasa hivi anawakamata watoto na vijana. Niwaambie, sisi vijana na hawa watoto wazazi wangu mnaowaona ndio kanisa la kesho. Sasa hili kanisa linapoenda ni hatari sana. Wazazi tuwe makini. Shetani anasema hivi, wakamate wakati bado wakiwa watoto. Kiinitete cha watumiaji huanza kukua wakati wa mwaka wa kwanza wa kuishi. Watoto huanza safari yao ya utumiaji katika utoto, na kwa kweli wanastahili kuzingatiwa kama watumiaji wakati huo. Kwa kiini tete hiki cha mtoto huwa kinaanza kukua kati ya mwaka 0 mpaka mwaka 1. Ni kipindi ambacho mzazi unahitajika uwe makini sana na mtoto wako. Na ndio maana daktari mkuu wa pediatric chuo cha Muhimbili alisema hivi, watoto wengi sasa wamepoteza wana changamoto moja inaitwa ADH, changamoto ya usumbufu. Tafiti zinaonyesha wakiwa katika umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 5 wamekuwa wazazi wakiwaonyesha runinga. Kwa hiyo imesababisha watoto kukosa umakini wa akili, sababu wanavyoangalia TV na akili yao bado ni ndogo. Daktari anasema nerve zao haziwezi kuatachi mbadiliko wa rangi wa mara kwa mara. Na ndio maana ukimwekea mtoto katuni, na kwa kuwa shetani ameandaa mpango mkakati wa kuharibu akili ya mtoto, katuni yoyote unamwekea mtoto, hakuna tukio linalochukua zaidi ya sekunde 5. Kwa unakuta tukio hili likitoka linakuja, hili likitoka linakuja, hili likitoka linakuja, hili linatoka na rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo mtoto anaanza kuharibiwa kiini tete cha ukuaji kwa vile vitu anavyovifanyaje, anavyoviangalia. Hivi tuko pamoja? Ibilisi ana target kuanza na watoto wadogo. Marekani utafiti unaonyesha mwaka 2018 watu wazima hutumia nusu siku katika vyombo vya habari. Watu wangapi hao? Wazima.
Kwa kila masaa 24 yasiyo ya kiroho, ni lisali moja tu ndio linatumika kwa mambo ya kiroho. Kwa hiyo tafiti hizi zinaonyesha karibia nusu siku nchi ya Marekani, wazazi hao ndio wazazi wetu hao wakina mama wanatumia nusu siku, masaa 12 wakiwa katika mitandao. Na hata leo wazazi wapo, utakuta yupo kazini pale na free wifi kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jioni. Yuko tu anazurura Instagram, akitoka hapa yuko Facebook, akitoka hapa yuko hapa. Hao ni wazazi. Na katika masaa hayo 24 ya kiroho, ukuta saa moja tu linaweza likatumika kwa kiroho ama lisitumike saa lolote. Ndio maana watu wa Mungu leo wanachoka. Wewe pastor, imagine kuanzia saa 12 huko unaangalia movie mpaka saa 6. Si ushachoka? Utaweza kweli kukaa masaa mawili mkaanza kuimba nyimbo za Kristo, mkaanza kuomba? Ni ngumu, ni ngumu sana. Sasa shetani anatumia hizo. Angalia kuna movie, kuna video fulani ilitrendi mtandaoni inaitwa Baby Einstein. Inasema hivi: madai hayo kila wakati yalionekana kuwa mazuri sana na kuwa ya kweli. Mweke mtoto wako mbele ya video na kwa muda mfupi atakuwa anazungumza na kupata maarifa kuliko mtoto wa jirani. Katika utafiti wa hivi karibuni juu ya athari ya mifululizo ya video maarufu kama vile Baby Einstein na Brain Baby, watafiti wanagundua kuwa bidhaa hizi zinaweza kuwa zinafanya madhara zaidi kuliko mema, na wanaweza kweli kuchelewesha ukuaji wa lugha kwa watoto wachanga. Bidhaa hizi zilikuwa na athari mbaya zaidi kwa watoto wa miezi 8 hadi 16, umri ambao ujuzi wa lugha unaanza kuunda. Kadri wanavyotazama video nyingi ndivyo wanavyojua maneno machache, anasema Christatis, ambaye watoto hawa walipata karibu 10% chini ya ustadi wa lugha kuliko watoto wachanga ambao hawakuwa wameangalia video. Kwa hiyo hii video ilitrend na wakawachukua watoto wenye miezi 8 mpaka 16. Ndicho kipindi cha mtoto ambapo anakuwa kwa lugha. Watoto ambao waliangalia sana video, ilionekana uwezo wao wa kujua lugha ulishuka kuliko wale watoto ambao walikuwa hawaangalii. Kwa hiyo 10% ilikuwa chini ya ustadi, walikuwa hawafahamu kabisa lugha ya kujifunza. Ndio maana leo unashangaa. Juzi nina rafiki yangu mmoja na mtoto wake ana mwaka 1.5 wa kike. Hawezi kuongea mpaka leo. Na kanatembea, kanafanya vurugu zote. Sasa nilipofuatilia, yule mtoto anapenda simu. Yaani anapenda simu. Na hii tafiti iliyofanyika Marekani imefanyika leo. Angalia mtoto ambaye anapenda sana kutumia simu kama ataweza kuongea. Maana uwezo wake wa kuona unaathiriwa. Uwezo wa kuona ukiathiriwa, uwezo wa kusikia unapotea. Maana 83% inabidi aone. Kwa asipoona, akiona vitu vingine, maana yake uwezo tu 17% unakuwa ni mdogo kuupiku uwezo wa asilimia ngapi? 83 hizo. Ndio maana watoto hapa wanakuwa katika hali mbaya. Sasa kuna changamoto ambayo inasumbua sana Marekani watoto, inaitwa ADH. ADH ni shida ya usumbufu wa usikivu au tunaita hiyo ADH. Hali ya tabia ambayo sasa inaathiri kutoka 4% hadi 12% ya watoto wa Marekani. ADH inaonyesha na kutokuwa na uwezo wa kuzingatia, kusikiliza na kumaliza kazi na kazi za shule. Watoto wengi wamepewa dawa kudhibiti hali hiyo. Kwa hiyo Marekani hii tafiti inaonyesha karibia 4% mpaka 12% ya watoto wamekuwa wanasumbua. Moja, hawamalizi kazi. Pili, hawasikilizi, lakini kazi za shule hawezi kuzifanya. Mtoto unamuona kana miaka 5, akili zake hazieleweki. Sasa mpaka wamefikia mbali wanaanza kuwapatia dawa kwa sababu hawatulii, ni wasumbufu sana. Lakini chanzo kikubwa ni media hizo. Sasa mtaalamu duniani huyu anaitwa Christatis, ukimfuatilia utamwona ni pediatric mkubwa sana kutokea nchi ya Marekani. Anasema huyu ndiye mwandishi mkuu wa utafiti uliochapishwa katika jarida la Pediatric mnamo Aprili mwaka huu 2018, ambao ameonyesha kwamba kutazama TV kwa watoto wadogo sana kunachangia shida za umakini baadaye maishani. Utafiti ulifunua kuwa kila saa ya runinga inayotazamwa kwa siku katika umri wa mwaka mmoja hadi mitatu huongeza hatari ya shida ya umakini kwa karibu 10% katika umri wa miaka 7, anasema Christatis. Maana mtoto akafikisha miaka 7 ndio ubongo wake utakuwa umekomaa pamoja na akili yake. Kwa hiyo kwa kuwa mtoto anaangalia sana TV katika umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 3, anapoteza hali ya umakini katika maisha yake yote. Anakazia, anasema hivi, tunafikiri kwamba kwa kuendelea kumwacha mtoto mbele ya runinga akiangalia vipindi na mazingira yasiyo halisia, unamfanya mtoto awe na mategemeo hayo hayo katika mazingira halisi. Christatis anaeleza hivi, wakati mtoto anapokosa miondoko hiyo ya haraka ambayo TV huonyesha, anajisikia kuchoshwa na anapoteza umakini. Bila shaka kuwa na umakini mfupi sana kunafanya kusikiliza, kutatua shida na kujifunza kusoma kuwa vigumu sana.
Mtoto amezoea kuona Tom and Jerry wamepigana, wamepita huku, kachukua koleo kampiga la kichwa. Akija katika real life situation hayo mambo hayapo. Kwa hiyo akili yake inachoshwa, maana akili yake imekuwa tuned kwamba the real life inayotokea katika ubongo wake ni vurugu. Kwa hiyo hizi runinga, hizi katuni zinawaandaa watoto wetu kuwa na vurugu. Sasa swali kwa wazazi, je, tufanye nini? Kwa hivyo wazazi wanapaswa kutupa TV nje ya dirisha. Mwambie jirani yako inatakiwa utupe TV nje ya dirisha. Huyu ni Hale pamoja na Christatis hutoa maoni haya ya wastani zaidi. Anasema hivi, wazazi wanapaswa kutazama televisheni kwa kiwango cha chini, ikiwa sio kuiondoa kabisa, kwa miaka 2 ya kwanza ya mtoto. Hii pia ni pendekezo la chuo cha watoto cha Amerika. Kuna video ambazo zinadai ni nzuri kwa akili za watoto, lakini hakuna ushahidi kabisa kwamba mpango wowote ni mzuri kwa watoto wadogo, anasema Christatis. Kwa watoto wakubwa zaidi ya miaka 2, punguza jumla wa muda wa screen, TV, kompyuta, simu pamoja na michezo ya video. Kwa sasa moja ya program iliyochaguliwa kwa uangalifu wa siku, maonyesho ya polepole ni bora kuliko yale ya haraka. Kwa wazazi, ikiwezekana ndani ya umri huo wa mtoto usiangalie kabisa TV, au kama inawezekana itupe wapi? Lakini sasa utafanyaje sasa kati ya wazazi ndio wako na kina na ma DJ yao. Sasa kuna madhara ya katuni kwa mtoto. Sikiliza haya madhara ambayo watu wengi tunadhani katuni ni nzuri kwa watoto. Netflix, Disney, DStv, kama mnafahamu station inaitwa Nickelodeon, Kidisco. Hizi ni njia za propaganda za mpinga Kristo kuangamiza watoto. Zifuatazo ni baadhi tu ya katuni ambazo zinafundisha maadili mabaya kwa watoto, ambayo nyinyi watumishi wa Mungu hamzijui kwa sababu wengi hamjui Kiingereza. Kuna katuni moja inaitwa SpongeBob, na mngekuwa mnajua Kiingereza mngewasikiliza hao watu wa katuni wanachokizungumza. Ninawaambia msingeruhusu watoto wenu waangalie. Kuna katuni moja inaitwa SpongeBob. Kuna katuni moja inaitwa Scooby-Doo. Kuna katuni moja inaitwa The Owl House. Kuna katuni moja inaitwa DuckTales. Katika DuckTales kuna bata wa kiume wakiwa kwenye ndoa. Ukiangalia hiyo katuni, bata wa kiume wanaoana. Manake watoto wakiwa wadogo wana umri wa miaka 2 wanaanza kutengenezewa habari ya ushoga, kwamba inawezekana mwanamume na mwanamke wakaoana kwa sababu wameona bata wakifanyaje? Wakioana. Lakini bado kuna katuni moja inaitwa Arthur, ipo mpaka season ya 22. Katika hiyo season ya 22 inaonyesha kwamba kuna panya wawili wa jinsia me wanaoana. Lakini bado ukitoka kwenye hiyo katuni kuna katuni moja inaitwa Clearance. Kwenye hii katuni utakutana na wanawake wawili wanaoana. Ukienda kwenye katuni nyingine inaitwa Gravity Falls. Nenda kaziangalie, utakutana ile Gravity Falls inaelezea habari ya uaskari. Na utakutana na maafande wawili wa kiume wanaoana. Na kuna katuni nyingine nyingi sana inaitwa Adventure of Time, Dunk of Eggs, kuna Lord of the House, kuna Legend of Ho na katuni nyingine nyingi. Zote kuna mafundisho na maadili mabaya kwa watoto wetu. Aheri sisi hatujui Kiingereza, watoto wanaangalia tu katuni wanapita pita hawaelewi. Ila ukiangalia ni ufuksa na maadili mabovu yanafundishwa kwa watoto wetu juu ya ushoga na ndoa ya jinsia. Ibilisi anabadili kizazi chetu kupitia katuni. Katuni zinatengeneza kizazi cha waasi. Na ndio maana kule mashoga wa kule San Francisco wanataka kuongoa watoto wako wawe katika ndoa ya jinsia moja. Na kuna katuni moja wameitoa San Francisco ya mashoga, yaani hiyo katuni wote wa humo ndani ni mashoga. Na ukiangalia, na ni katuni ambayo ilitrendi sana Marekani, na umoja wa mashoga wanataka kuongoa watoto wetu kwa kupitia hizo katuni tunazoziangalia. Mfano Tom and Jerry. Tom and Jerry, kuna picha hapa mngeiona inaonyesha Tom and Jerry wakiwa wanapigana. Ni katuni ambayo imetrend sana duniani na katuni ambayo inapendwa na watu wengi. Ila ni katuni ambayo inamwandaa mtoto wako kuwa msumbufu na kuwa muasi. Na inamwandaa mtoto wako kuweza kufanya vitu ambavyo vibaya. Ukiangalia hapa nina picha nimeiattach, yule Tom panya amemweka mwenzake juu alafu amemkata kichwa na shoka. Kichwa kiko huku, kiwiliwili kiko huku. Alafu baadaye ukiangalia katika hii series kichwa chake kinaungana. Maana yake ni nini? Watoto wanaambiwa hivi, unaweza ukamuua mtu alafu akarudi tu kuwa mzima. Na ndio maana mwaka 2021 kule Tarime kuna mtoto wa miaka 9 amemuua kaka yake mwenye miaka 17. Kisa ni nini?
Kaka yake alikuwa anamchokoza, akaenda kuchukua nyundo akampiga kichwani. Alipompiga kichwani akaanguka chini, anatoka povu, maana walikuwa wanaishi wenyewe, mama yao aliondoka kiutafutaji. Asubuhi ameenda shule, anaulizwa mbona mwenzako hajaja shule, yuko wapi? Anasema amenichokoza, nimempiga nyundo, amelala toka jana usiku hajaamka. Sasa watu amelala, wanafungua wamekuta amekufa muda mwingi sana. Kachukua nyundo kampiga. Hata sisi kipindi tunakuwa, sababu tulikuwa tunaziangalia hizi movie, kama hapa mpo, tulikuwa baada ya kutoka kwenye masomo tu saa 10 tunaenda mikoroshini. Mimi nilisoma hapo Nia Njema Primary. Kwenye mikoroshi kwa tunaenda kupigana kingumi ngumi. Hapo tushatoka kuangalia movie ya Van Damme. Yule jamaa ni pacha wangu kabisa yule. Yeye alikuwa anajitaga Ashozi, yule wanamuita Ashozi niga sijui yule. Alafu mimi nilikuwa najitaga Van Damme. Kwa hiyo tukimalizaga tu masomo tunaenda kupigana. Na ndivyo watoto ukiona pale wanapigana, ndio hizo movie. Ukiona tu ni hali fulani, lakini inatengeneza kizazi cha waasi. Ndio maana leo taarifa za utapeli, mauaji na mambo mengi machafu yanaendelea, hayagusi tena hisia za watu. Maana ukienda kuangalia katika television zetu, movies zinazowekwa ni vita, mauaji, visasi. Hiyo michezo mnaoiangalia hiyo, sijui connection, humo unaona usaliti tu. Fundisho ni lipi? Mnafundishwa kuwa wasaliti. Movie unaona inaitwa sijui watu wanarudishiana kisasi kwa kuwa alimuua baba yangu na mimi ninamuua. Manake ni fundisho mnalofundishwa. Nyewe mnaona ni movie, lakini mnafundishwa kulipiza kisasi. Na ndivyo shetani yuko mbioni kutengeneza hivi vitu. Kuna katuni moja ni maarufu sana, ilitamba hapa duniani, inaitwa Luke. Imetoka mwaka 2021. Hiyo katuni watafiti kutoka chuo cha Marekani pale, wanasaikolojia wanasema haifai kabisa watoto kuangalia hii katuni, kwa sababu katuni ya Luke inaonyesha kuna mtoto ambaye wazazi wake ni kama nyangumi, tuseme kama wale samaki mtu wale wanaoishi baharini. Sasa yeye alikuwa anatamani kuja kuishi nchi kavu, akiona maisha ya watu wa nchi kavu. Sasa akatoroka kwao majini akaja kuishi nchi kavu. Alipokuja kuishi huku nchi kavu, akawa anapenda maisha yale, wazazi wake wakiwa wanamuonya usiende, wale wanadamu watakuua, akawa anatoroka anakuja. Manake ni nini? Lile fundisho linafundisha kwamba mtoto asiwatii na kuwasikiliza watoto wake, bali apambanie ndoto zake. Maana yule ilikuwa ndoto zake kuja kuishi huku. Na ni kweli akaja akaishi, akafanya mambo mengi asisikilize watoto. Na ukiangalia ni katuni moja nzuri iliyotrend kuhusu mji mmoja wa Toronto pale, lakini ina mafundisho ya kumwandaa mtoto asisikilize wazazi, kumwandaa mtoto kuwa msumbufu. Lakini ni kati ya video ambayo inawahamasisha watu duniani kuonesha wapambanie ndoto zao. Na katika mikutano mikubwa na masinema makubwa wanaiweka sana, wakijaribu kuelezea ni katuni ambayo inawahamasisha watoto, watu wenye ndoto wanatakiwa wapambanie ndoto zao, wasikatishwe. Kumbe ni mtambo wa propaganda. Mbona kama mmetokewa sasa? Jamani, mimi nimemaliza mambo ya kuzingatia kwa Wakristo, watoto, vijana na wazazi. Biblia inawasisitiza akina mama ikisema, enyi wanawake wafundisheni binti zenu kuomboleza na vijana wenu watoke katika njia kuu. Akina mama mpo? Mbona mmenyongea? Mpo? Akina baba mpo? Wafundisheni binti zenu pamoja na vijana wenu kuomboleza na kutoka njia kuu. Yaani kama mimi ningekuwa mzazi, siwezi kuona binti yangu anatoka nyumbani kwangu akiwa amevaa nguo zisizoeleweka. Siwezi kuona ameanza kujiweka weka ovyo, haieleweki. Mtu mmoja aliwahi kusema kuzaa mtoto ni jukumu la kutisha. Hata kama amefikisha miaka 24, wako mabinti na vijana bado wanahitaji kusimamiwa mpaka leo. Kwa taarifa yenu niwaambie wazazi. La sivyo tunaenda kuandaa kizazi cha ovyo sana. Ninakupendekezea, linda sana njia zako kuu mbili, kuona kwako na kusikia kwako. Na ndio maana kuna siku nilikuwa nasafiri, pasta wangu Temba. Sasa iliwekwa nyimbo moja ya msanii mmoja anaitwa Mario, sikutaka hata kuikariri. Ilinisababisha ndani ya nusu saa ile nyimbo nilikariri. Kwa sababu bongo ulali. Ni mara ngapi nyinyi hapa vichwa vyenu zina nyimbo ambazo hutaki hata kuzimba? Ukikaa tu unasikia hani Yesu nisaidie. Ndio ubongo, yani akili utake usitake, vitu hivyo vinaingia. Na ndio maana hili mawazo yako yawe mazuri. Hata mimi nimejiexamine kwa tafiti nilizozifanya. Nikiwa nimelala wakati wa usiku, ninaweka mziki mdogo mdogo kwa mbali unapiga alafu nalala. Kwa sababu akili yangu itakuwa inasikiliza. Ili akili yangu isiwaze na kuleta taswira vitu vingine, isikie nyimbo hizo nzuri zinazoimbwa. Sasa fungua simu yako, na nyimbo gani hapo?
Nyimbo zote za mapenzi tu, mambo ya ovyo tu. Nyimbo sijui mtu anaimba sirudii makabichi kacheza unapochezaga. Lengo ni nini? Watu wameingia kwenye ndoa, shida kidogo wameshaachana, kwa kuwa kasikiliza ile nyimbo anamwambia mke wake kabichi, siwezi kurudiana naye, si mavijembe hivyo vinatumwa huko. Unaona kabisa ni nyimbo nzuri za kusikiliza, lakini zinawaandaa watu kutokupendana, kuchukiana, kutengana. Unaona unasikiliza ni ujinga ujinga tu. Mimi ninawaambia achaneni navyo hivyo vitu. Yako mamuvi matamthilia ati yanatupotezea muda, hata ukiangalia ya kunufaishi kitu, mafundisho tu ya ovyo. Ndio maana leo hii ziko movies zinaikwa pale Ufilipino, ndio nchi ambayo inaongozwa kuwa na idadi kubwa ya mashoga ukitoka Amerika. Na movie zao nyingi za Kifilipino lazima shoga awepo. Maana yake ni nini? Mnapoangalia mnaandaliwa kwamba kuwa shoga ni jambo la kawaida, ndio maana wanaigiza, mnawaona. Kabla tulikuwa tunaitaga vihelehele. Umemwona kwenye ile movie ya Kihindi kuna yule kihelehele? Ndio wale wale wanaitwa mashoga. Kwa hiyo mnatengenezewa akili kwamba ushoga ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mkiangalia tena wengine mnawapenda. Na nchi ya Filipino wanawaweka kwa sababu kuna mashoga ambao wana majina, wakiwaweka katika movie zao zile zinakuwa zina trend worldwide. Zinakuwa zinafika mbali kwa sababu wana follower wengi wakiwa wanawafuatilia. Mimi nawapendekezea yale masaa 6 mnayotumia kule kuziangalia zile runinga, myatumie kuichunguza maandiko. Mama Ellen White anasema Wakristo siku hizi wametumia muda mwingi sana kufanya mambo mengine ila sio kuyachunguza maandiko, kusoma Biblia na kuungama dhambi. Na hiyo mitandao ya kijamii, TV ndio zinatuhafifisha kiroho. Ukweli ni kwamba visinge kuwepo, kuna namna watu tungeinuka. Tumekuwa bize huko, tumekuwa bize sana huko. Hiyo mipira, michezo, sasa hivi kuna movies na michezo inaendelea, tunashadidikia hiyo, tuachane nayo. Hayo mambo yote ni propaganda za mpinga Kristo. Maolimpiki sasa hivi maligi yameshaanza dunia nzima, ni kodi tu. Tunashabikia Manchester United, wanajiita kabisa mashetani wekundu, na wewe upo unashabikia mashetani wekundu. Timu kabisa inajiita Chelsea, maana Chelsea the Blues, wanajiita mashetani wa blue, na iko wazi ni mashetani wa nini? Wa blue. Na siku ikipigwa mechi kati ya mashetani wa blue na mashetani wekundu, dunia inatikisika hivi, na wewe upo unasema Manchester toka nitoke. Liverpool ukiona maana yake kuna yule anaitwa Jogoo, ni ibada fulani ya kobla ya Spelius ambayo ilikuwa inaendelea maeneo ya Ulaya hapo, na ndio maana wana ile jogoo na wana damu ile. Ukitoka pale ziko timu nyingi pale, ukienda England ni ushetani mtupu maana ya hizo timu, na ziko wazi. Na sisi Wakristo bado tunapoteza muda kufuatilia hivyo vitu. Jamani, Bwana asifiwe. Wito anayesema Bwana nisaidie, wasaidie watoto wako, kilinde kizazi chako, nipatie hekima, apige hatua mbele. Na ninatamani mama mmoja ambaye atasema yuko tayari kuomba, ninatamani baba mmoja ambaye yuko tayari kuomba, ninatamani kijana mmoja ambaye yuko tayari kuomba, tukabidhi kwa Mungu. Maana